Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. I create awareness of what happens in the Middle East. Nimeshangaa sana, kuna watu huwa unafanya kazi lakini kulipwa inakuwa shida sana. So unaomba pesa unaambiwa bukra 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 ni kesho kesho kesho. Ama saa zingine mtu anakulenga. Kuna kesi nilifanya ya Filipino alikuwa hajalipwa 12 months, that is a year. Kuna msichana mwingine hajalipwa 4 months. Kuna mwingine alikuwa hajalipwa 1 year 6 months. So kuna mwingine hapa sasa yeye hajalipwa 2 months, akasema wacha aombe salary yake. By the way, nataka kuambia mtu kama unaomba, unaona mtu anakuambia bukra bukra na akulipi, keep reminding the person, usiogope, hiyo ni right yako. So huyu mwanadada aliomba pesa yake lakini haikumwendea vizuri. Alitandikwa hadi akamalizia hospitali, hadi hajitambui. Utamuona hapa amebeba Qurani kwa kichwa. Imagine unaomba salary unapigwa hadi unamalizia hospitali. Just take a look. In case you know this lady, you can also reach me out. Give me her details, tuone vile tunaweza kumsaidia ili aweze kurudi nyumbani na aweze kulipwa pesa yake. Sasa unaona hapo hata kusema agent yake hajapeana details mzuri, but if you know her na ulikuwa na hiyo same training, let's combine our efforts, we help our sister aweze kusaidika because pia yeye ni binadamu na anahitaji msaada. She needs also a conducive environment to survive in. So tusiogope kusaidia wenzetu. Ukiwa uko na hiyo chance, you can help. Just have a look at this lady ndio ujue what is going on or what I'm talking about. So mambo ya salary, ukiona bosi wako hajakulipa, keep reminding them, watakulipa.
That is it. Another one.
Two.
Two. Speak loudly. Speak. This, your two names.
Riziki Chinamnyazi.
Where are you from?
From Kenya.
What's the problem?
The problem is, yesterday I will eating for the supper, then I'm going to sleep. Then I have, then I go you, I'm going down. And yesterday, today, another day, the last day, me, I am not paying you for my salary for the November. Then I will tell you, I need my salary, I want to celebrate at home. Don't pay me, I'm going to the police. Then you will, he's pay me. If you pay me yesterday, he's can kill me. I am not understand.
The problem is that she's saying that her boss has not paid for her for maybe 2 months. When she talked to her boss, they started beating her, then they tried to kill her. So you want to go back to Kenya or to the office?
Kenya.
You want to go back to Kenya? Which office brought you in Saudi?
Jeddah.
Jeddah. It is in Kenya?
Your office, your office.
Hmm?
Your office in this Saudi.
You don't know the office in Saudi. So how are we? Please, anyone who knows that person, please help us. For us, we are Ugandans. We are in Al Badeya Hospital.
And the date?
Hmm?
Date.
Today is the 28th December. We found one of our friends in this hospital, so we want some help.
Yes, I